Baadaye akaamua aje, lakini nashukuru wiki moja kuwasha kumeondoka na amepata negative. Kwa hiyo ile dhamira iliyokuwa inamsukuma kwa T.R.Msigwa imemjibu kuwa T.R.Msigwa ni jawabu sahihi katika swala la mistari miwili. Hii ilikuwa nukta yangu ya kwanza katika siku ya leo. Lakini nukta yangu ya pili katika siku ya leo, na ambayo singependa ichukue takriban dakika 5 au 6, ni dakika chache tu. Ombi langu kwa tuliowapa chai, bado watu 10, nimebakiza na chai pakti 10 ambazo naamini kesho au kesho kutwa zitakuwa zimeondoka mikononi mwetu, kwa maana zitakuwa zimekwisha. Tunaamini kwa uwezo wa Mungu atatujalia afya njema na tutakutana mkoani Kigoma kwa niaba ya kuhakikisha tunaipanda kwa wingi na kuendelea kuifanyia utaratibu mzuri zaidi ili ije kuwa ni msaada mkubwa zaidi kwa baadhi ya ndugu zetu ambao wanasumbuliwa na changamoto hiyo. Dozi ni siku moja tu, wala sio siku 2 au 3. Dhamira yetu ni moja, itusogeze kwa 90%, alafu 4A9 na 4A5 imchukue mtu muda kadhaa wa maangalizi, ili tukimalizana baada ya miezi 3 ili tuweze kuachana naye awe huru. Shida yangu au dhamira yangu ni kumtaka mtu asiwe mtumwa wa mtu yoyote yule, asiwe mtumwa wa T.R.Msigwa wala asiwe mtumwa wa mtu mwingine. Awe huru na harakati za maisha yake, asiwe anahangaika kila wakati kukimbizana na mistari miwili, kukimbizana na madawa. Yaani kama alikuwa anafanya biashara mahindi, basi nguvu yake haiweke kwenye mahindi. Kama alikuwa ni mkulima kama T.R.Msigwa, nguvu yake haiweke kwenye kilimo. Asiwe na mawazo yanayomnyima raha katika mahusiano baina yake na mwenzake. Hivyo vitu vimeondoke, awe huru zaidi katika safari ya maisha yake. Hii ndio dhamira ya T.R.Msigwa. Kwa hiyo chai itakuja kwanza tutaipa jina, itakuwa kuna jina fulani tutaipa, afu baada ya hapo utaratibu utafuata na itakuwa imetusaidia zaidi. Kwa hiyo picha ya watu 60 itanipa mwelekeo mzuri zaidi, kwa sababu 90% wamepata, sio 90, zaidi ya 98 wamepata mafanikio mazuri sana. Wametufikisha pale kwenye nasari, na asilimia kubwa wote ambao nimewapa chai, mstari ule wa kwanza umeondoka kwa siku moja. Kwa hiyo kutafiti ni kutafuta, ndio mantiki yake au falsafa yake au sherehe yake. Unaweza kutumia lugha nyingi kulipata jawabu hilo. Kwa hiyo kutafuta, ulivyotafuta wewe si anavyotafuta mtu mwingine. Tatizo ni ule ubinafsi, umimi na kujitukuza kuliko mtu mwingine. Tafiti ni miaka 10. Kwa hiyo ilivyopangwa miaka 10, basi anataka na mtu mwingine aamini hivyo na akubali hivyo. Sisi ni kuamini kitu hichi ni salama katika mazingira ya mwanadamu. Huwezi kusema pilipili manga ni inaathiri mwili wa mwanadamu. Huwezi kusema tangawizi inaathiri mwili wa mwanadamu kwa kiasi cha kutengeneza chai. Ni swala haliwezekani. Ni kitu kiko wazi kabisa. Ninafanyaje? Hiyo ndio changamoto. Lakini kuna baadhi ya viungo kama inavyotusaidia Charming Tea. Watu wengi hasa Amerika wanaipenda sana Charming Tea kutokana na mafanikio inaonesha na faida wanaoipata.